Nizungumze eti. Jina langu ni Gervas Jumanne Mpanda Charo, naishi Bisabageni, mtaa wa National. Kero yetu ni kutolipwa fidia ya shule, ambapo shule ya sekondari ya kati ilijengwa. Kila tunapoenda tunaambiwa kwamba hatuna haki ya kulipwa fidia kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, lakini tulipofika mkoani aliandikiwa mkuu wa wilaya kwamba watulipe fidia, lakini mkuu wa wilaya alipuuza, maana na barua alikuwa anaandikiwa aeleza amefikia hatua gani na mkuu wa mkoa, lakini hakuijibu. Na siku moja tulienda kwenye kero zake, tulieleza kwa nini wewe hujajibu hiyo barua ya mkuu wa mkoa, au unamdharau au vipi? Yeye alijibu tu kwamba barua lipo hata sasa hivi muende mkachukue. Na hatukwenda kuchukua kwa sababu ni miezi mingi. Na huku alikuwa ameambiwa kabisa kwamba kufika tarehe fulani na mkuu wa mkoa, huu umenijibu, umefikia hatua gani? Hakutekeleza.
Mnadai fidia shilingi ngapi?
Tuko wengi hatuwezi kujua. Eneo tuko wengi ni majaruba. Shule imejengwa kwenye majaruba. Kwa hiyo kila mmoja na kaeneo kake tu kadogo unavyojua. Lakini sasa katika fidia hiyo eneo lote letu la watu 14 lina ukubwa wa ekari 7. Na fidia linalotakiwa kulipwa pale ni milioni 40. Sasa kila mmoja ana kiwango chake, lakini jumla ya yote ni milioni 40 kufuatana na mthamini alivyothamini na alivyokuwa anasema lina ekari 7.
Sawa.
Na ni toka mwaka gani?
Tangu
2010.
ndio hivyo 2010.
Sawa babu.
Ndo aje mwingine hapo huyu.
Mimi bado naendelea. Tumeona jitihada za mbunge kumleta kamishina. Mna neno gani kwa Mheshimiwa Tabasamu?
Kwa kweli kwa Tabasamu tumehitilafiana. Wenzangu walikuwa naenda kwa Tabasamu, mimi najitegemea. Nilikuwa nawafuata tu hao hao wakuu, kurugenzi.
Yaani kumleta huyu kamishina mmelipokeaje kwa sababu ni jitihada zake yeye kama mbunge?
Tunashukuru kwa sababu sasa huyu ameongeza nguvu. Si huko tumekata tamaa bomani, hakuna majibu. Huyu kamishna ametusaidia na tukifanikiwa ndio tutashukuru sana.
Na mmeridhika na kile ambacho amekizungumza kamishina?
Nani? Kama atafanikiwa huko, si hao wamekataa. Haya tumeridhika.
Nalizika.
Sasa hatujui kama atafanikiwa kule, maana mkuu wa wilaya, mkurugenzi wamekataa. Sasa hatujui huyu kamishna kama atafaulu, maana tumemtafuta na kamishna mwingine aliyetoka alikuwa anaitwa Biswalo. Biswalo alikuja kabisa, tukaenda naye na kwenye site. Sasa mbona jibu halikuja?
Kaenda kuona.
Tafaulu, tutashukuru sana.
Asante sana.
Asante.